Mfanye ile kitu. Wacheni kutuambia maneno mengi. Sisi hatutaki kusikia hiyo maneno mkipiga pigaga miguu kwa bunge ati vile mmekasirika, mnakasirikia nani? Si mnajua chura akivuka ng'ambo ile anasemaga yeye ajimejivukisha. Sasa chura wenu ako ng'ambo ile anacheka akiwa ng'ambo ile. Kimani Ichung'wah umekarangwa, tulikuambia utakarangwa. Sasa wanangojea kukupindua saidi nyingine, alafu usikindikishwe ukiendaga. Wabunge nyinyi, hata tunajua hamuko hapo kwa kutufanyia kazi. Hata hii half term imekaa sana, tunataka ikue half term. Hiyo tunasema one term hata ni mrefu. Tunaona hata nyinyi mwenyewe mshamaliza topic. Si mlimaliza topic mkasema hamna na confidence na president wenyu. Fanye. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri wa Kenya. Kuna mambo katika taifa la Kenya haieleweki. Sasa angalieni wabunge wale mlituma bunge, ati wanakuja kutuambia walipitisha finance bill, wakapitishia Ruto, wakapitisha SHA na SHI, wakapitishia Ruto, wakapitisha watoto wetu wasipate basari, wakapitishia Ruto kwa sababu alikuwa akiwahonga. Kumaanisha kila bill na kila mswada wanapitisha bunge, wanapitisha wafurahishe Ruto kwa sababu anawahonga. Tuseme katika bunge letu la kitaifa, biashara inaendelea is no longer about wa Kenya. Sasa ni katikati ya wabunge na the president. They testified. Walisema. Kwa hivyo Wakenya wale wabunge mlichagua, hawa ni wale wabunge walinunua certificates za DC, za UDA ili waweze kununua hizo vyeti ama viti ambazo wamekalia. Na that is why they don't have your agenda as Kenyans. Hawana agenda yetu. Agenda yao ni wahongwe wapitishe. Wakihongwa wanapitisha tupigwe risasi. Wakihongwa wanapitisha watoto wetu wauawe mamia na maelfu. Wakihongwa wanapitisha waimpeach Gachagua, wafurahishe Ruto. Kwa hivyo agenda ya Kenya is no longer about Kenyans. Hawa wabunge mtuachishe hiyo upuzi mko nayo, kukuja kutueleza mkisema ati Ruto alete ushahidi awekelee kwa meza ya bunge. Tangu siku gani mumeona Ruto atakuja kukaa hapo alafu mumupige msasa alete ushahidi akisema alipea Kimani Ichung'wah pesa awapatie Kimani Ichung'wah, tena inasemekana akakula. Na hiyo ndio maneno mnakuja kutuambia sisi kama Wakenya. Hamjui maana yenu kukua katika bunge. Mlichaguliwa muweze kutunga sheria katika bunge na sheria za kusaidia wananchi. Mlichaguliwa ili muweze kuweka the government on toes, ili waache hiyo upuzi mnatuambia sasa ya ufisadi. Mlichaguliwa ili muweze kuweka miswada ile inatusaidia, lakini instead mumetuambia bunge kazi yenu ni moja, kupokea hongo kutoka kwa presidenti wenu na kunyanyasa Wakenya. Kazi yenu nyingine, if you feel ya kwamba the president mko naye, hamna confidence na yeye, nyinyi ndio muko na silaha mikononi mwenu ya kufanya kazi ile mtastahili kufanya. Simulete Mutuse aandike mswada kama ile aliandikia Riggy G, alafu mfanye ile kitu. Wacheni kutuambia maneno mengi. Sisi hatutaki kusikia hiyo maneno mkipiga pigaga miguu kwa bunge ati vile mmekasirika, mnakasirikia nani? Si mnajua chura akivuka ng'ambo ile anasemaga yeye ajimejivukisha. Sasa chura wenu ako ng'ambo ile anacheka akiwa ng'ambo ile. Kimani Ichung'wah umekarangwa, tulikuambia utakarangwa. Sasa wanangojea kukupindua saidi nyingine, alafu usikindikishwe ukiendaga. Wabunge nyinyi, hata tunajua hamuko hapo kwa kutufanyia kazi.
Hata hii half term imekaa sana, tunataka ikue half term. Hiyo tunasema one term hata ni mrefu. Tunaona hata nyinyi mwenyewe mshamaliza topic. Si mlimaliza topic mkasema hamna na confidence na president wenyu. Fanyeni ile kazi mliopelekwa bunge kufanya, na msituambie siku ingine. Stop using our money kukaa kwa bunge mkifanya kazi ambayo haitusaidii. Ati sasa mnararuana maguo, mnatoana manguo, tufanye nini? Muimba wa kujidunga haunaga uchungu. Sasa huo muimba mlijidunga wenyewe, vumilieni teni kutuelezea zaidi na mshahara mnakulaga hongo, mfanye nini? You are the introducers of corruption in this nation and you should all go home one by one. 27, it is very far for Kenyans to wait for you to do those nonsense that you're doing in the parliament. We need sober minds in that parliament. Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County. Hayo ni maoni yangu. Kuambia wabunge, kama mumeshindwa na kazi, vujeni hiyo bunge, muende manyumbani, na sisi wa Kenya IEBC is in place, tuanze kufanya maneno yetu. Otherwise sisi hatuna. Kwanza nyinyi mnasema hamna confidence na president, we don't have confidence in you, the members of parliament. Kwa hivyo sisi hatutaki mtumie wakati wetu mwingi, vunjeni hiyo bunge, ambieni spika wenu hivyo. That is the only remaining thing that mnaweza kufanya ikafurahisha Kenya.